Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Umeona vibe ambalo ameweza kulifanya au ameweza kulionyesha pale kwa mashabiki wake, lakini pia kwa mara ya kwanza naweza nikasema ametuintroducia singeli ambayo ameshirikiana na Meja Kunta. Baba Levo, hongera kwanza.
I'm so happy na furaha sana. Mtwara sikuamini kama wanaweza wakanipokea wakanipa vibe. Niliona kama ni sehemu nitakuwa na chuki na niko sababu ya mivutano yangu na Harmonize, lakini nimeona vitu tofauti kabisa. Wana vibe, wananipenda, wana enjoy na mimi, so I'm so happy na mapenda Mtwara. Thank you. Yeah.
Okay, nimesikia kitu hapo nimenote kwamba ulikuwa unaogopa labda watakuwa na chuki kwa sababu ya Harmonize. Nini kilikufanya fikirie hivyo?
So na mivutano ya mitandaoni, unajua mashabiki wanaweza wakachukua ile moyoni na wakakuchukia kwa sababu hapa kwao. So ukikiamsha kwao na adui unasikia raha sana. So I'm so happy. Yeah.
Ulifikiria pia labda kauli yako ile uliyosema kwamba tunaweza kujaza Mtwara na Ngwanda bila ya Harmonize.
Yeah.
Okay, ulifikiria labda unaweza wasije na nini?
Yeah, lakini ona watu wanajaa na vitu kama hivyo, so I'm so happy. Kiuhalisia nimefurahi na nategemea kufanya mambo makubwa zaidi show zinazofuata.
Okay.
Yeah.
Tumefungua Mtwara kwa show ya kwanza kabisa ya Wasafi Festival. Kwa experience yako kwa shows ambazo umezifanya za Wasafi Festival, hii unaionaje? Lakini pia unaionaje uelekeo wake?
Wasafi Festival ni sio show, ni ushahidi wa wasanii waliofanya vizuri kwenye mwaka. Kama wamefanya vizuri kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa nane, ushahidi wao unafanyika kwenye Wasafi Festival. So ukipewa nafasi ya kuperform Wasafi Festival, umepewa jukwaa kubwa sana. Inabidi tu respect. Na Mtwara tumeanza vizuri, tunasema alhamdulillah. Huko mbele tunapoenda ndio kinanuka zaidi. Yeah.
Moja ya comment ambayo nimeona Instagram kwenye baadhi ya pages za Ombea ni kuhusiana na list ya wasanii, na comment imekuja pale ambapo msanii pekee wa kike ni Zuchu, although tuna wasanii wa kike wengi kwa hapa Tanzania. Unadhani why imekuwa hivyo?
Sasa unajua unapoita wasanii kuperform kwenye show, cha kwanza lazima msanii mwenyewe mkubaliane naye, yuko tayari kuperform. Kama hataki huwezi kumvuta, kumlazimisha. So naamini waandaaji watakuwa waliwasiliana na wasanii wengine wa kike, labda hawakukubali au wana ratiba zingine, so huwezi kuingilia. Yeah.
Sawa, moja ya kitu ambacho nilikuwa nakitegemea watu walikuwa tegemea ni kwamba Baba Levo atamprove wrong Roma Mkatoliki, kwamba Baba Levo akipanda kwenye stage lazima aanze na nilikupatia danga na vitu kama hivyo. Kuna nafasi watu wanaichukua kumprove wrong kuwa una hit song zaidi ile.
Nimeanza na singeli, alafu kamseleleko lazima niimbe kwa sababu ni nyimbo yangu, wimbo ni wa kwangu, au sio bana, na umehiti. Kwa nini nisiimbe hiti? Au sio bana? Kwa hiyo ye Roma aseme asiseme litamkela sana hilo. Kamseleleko umejipatia danga, limekupa hela ya kupanga. Lazima nipige ni hit. Sasa hivi nimeachia singeli, naenda kuachia wimbo mwingine mimi na Diamondplatnumz, itahiti na kwa natumia hiyo, lakini kwa sasa hivi tunaserereka seserereka mserereko.
Sawa, tukiwa tunafurahi at the same time bado tuna majonzi kwa sababu mmempoteza msanii mwenzenu wa kike Haitham Kim. Ningependa nisikie kitu kutoka kwako kuhusiana na msiba ule.
Haitham ni binti bado, alikuwa bado binti mdogo. Sikuwa na ukaribu naye sana, lakini nimekuwa nikimuona mara kwa mara katika tunapokutana wasanii. Nilimuona kama ni mtu ambaye ni mpole. Sasa bana, so magonjwa haya sisi wote Mungu anampangia kila mtu atamuondoaje duniani. So magonjwa yanatuandama sana wasanii, na Mungu anakusaidia unapona. Sio wengine tunaumwa unakaa ndani, baadaye unatoka nje unapona, unaendelea maisha mengine. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu amweke mahala pema peponi na atujalie sisi afya njema. Yeah.
Sawa, yeah.
Lakini kingine wasanii inabidi wawe na bima. Wasanii kateni bima. Bima ni 192,000 bima ya afya ambayo itakufanya ukiumwa, kama ni ugonjwa wa kawaida unaweza ukatibiwa na bima yako hapa hapa Tanzania, bima ikakava. Yeah.
Sawa, la kumalizia tumeona juzi kati show ya Zanzibar, nadhani mlikuwepo na mlikiamsha pia na ndugu yako Mwijaku. Moja ya kitu ambacho pia kilitrend ni mara baada ya Alikiba na Harmonize kukutana kama mdau, lakini pia kama msanii kukutana kwao, kwa sababu tumesikia maneno mengi, chuki na vitu kama hivyo. Kukutana kwa Alikiba na Harmonize, kuna chochote ambacho labda unakiona?
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote kwa wasanii kukutana, kuhug, kuwa na furaha. Hatupaswi kuentertain chuki, tunapaswa kuentertain furaha, amani, upendo. So hata mwanzoni niliona kama Alikiba alitaka kumtoa mkono Harmonize. Ile mimi sikuifurahia, lakini baadaye nadhani Alikiba mwenyewe aliona. Unajua Alikiba ni king, au sio bana? Akaona potelea pote, let's go. Na hii inasababishwa na tabia za Harmonize, tabia za kuwachota kaka zake upepo afu baadaye kuwageuka. Ndio maana wanakuwa hawamwamini. Lakini mimi na entertain zaidi amani, upendo na furaha kuliko chuki na magomvi. Yeah.
Asante sana Baba Levo kwa time yako.